Bwana apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mbele yangu nina neno la Mungu hapa, na imempendeza Mungu siku wa leo nikuletee huu ujumbe ambao aliupendelea kwamba ukapate kibali mbele za macho yake na kushiriki kwenye uzima wa milele. Acha tuombe katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu wa zamani zote, Mungu uishiye mahali pa kuinuka, ninagawa hiki kibali mbele za mtoto wako huyu anayenitazama. Kwa hiyo umwezeshe ili siku moja akakutane na wewe kwenye uzima wa milele kupitia hili neno katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana apewe sifa. Usiku wa leo nitakwenda kuzungumza na vijana. Nitakwenda kuzungumza neno kuhusu kumtumikia huyu Mungu wetu katika ujana wako, kumtumikia Mungu katika ujana. Inawezekana wewe ni kijana pale ulipo, wewe uliwahi kuhudumia ndani ya kanisa, uko kwenye huduma za Mungu, uko kwenye maombi, lakini bado hujajua ile thamani ya kumtumikia Mungu katika ujana. Kwa hiyo leo Mungu anataka kuzungumza na wewe na kutaka kukuonesha kwamba kwenye nyakati hizi za ujana wako unayo thamani kubwa mbele za macho yake. Hebu tusome kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya pili mstari wa 14. Tunaanzia pale, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Hapo kuna neno nguvu, na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana apewe sifa. Kuna mambo matatu hapo, kuna nguvu, hapo kuna neno la Mungu, alafu kuna kumshinda yule mwovu. Huyu Paulo alipokuwa akifunuliwa haya maneno na kuyaandika katika hizi nyaraka zake, alijua kwamba ndani yetu muna kitu ambacho kinaitwa thamani ya Mungu anajivunia ndani ya vijana. Kuna kitu Mungu anajivunia ndani yetu sisi vijana, kitu kinachoitwa nguvu. Hii nguvu ambayo inasemwa hapa na huyu Paulo ni nguvu ambayo inakuwa inatafutwa hata na yule mwovu Ibilisi, anakuwa anatafuta hii nguvu ili kutaka kutumia hawa vijana. Labda hujanielewa. Haiwezekani hata siku moja ukaalikwa sehemu ya kazi. Kwa mfano, unakwenda kutafuta kazi hapa Marekani, kwa mfano, watu wengi wanakwenda makazini na kwenda kuapply kazi, lazima wanakuwaga wanaulizwa hata na manager, unayo experience ya kufanya kazi? Hakuna mtu anaweza akakuajiri katika shamba yake, katika ofisi yake, endapo huna nguvu za kufanya ile kazi. Kila mtu anatamani kumwajiri mtu ambaye ana nguvu, ana uwezo wa kubeba ule mzigo wa kazi yake. Ndo hii nguvu anayosema hapa Paulo ni ile nguvu ambayo Mungu anaitamani ndani ya vijana ili kusukuma injili yake mbele, ili kusukuma gurudumu, ili kuwaleta watu wote, watu wengi kwa Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii nguvu huyu Yesu Kristo anatutegemea sisi vijana ili kutaka kuleta watu na kuwaingiza kwenye uzima wa milele. Sasa alivyozungumza huyu Paulo, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu, alijua kweli kweli kwamba sisi tuna uwezo wa kutenda kazi yake, tuna uwezo wa kuhubiri neno la Mungu. Kwa mfano, ukiwa kama kule kwetu kambini, ukiwa kwenye kijiji kimoja, wanakuambia nenda kuhubiri Betwa, unatoka na mguu pale, hata ni usiku wa saa 6 unatoka naenda kuhubiri. Watu kama wazee inaweza ikawa ni vigumu sana kwao kufanya vile, lakini ukiambiwa nenda kuhubiri Makere, nenda kuhubiri sehemu fulani, basi unatoka na unakwenda. Nataka sasa kukupatia ujumbe mzuri. Inawezekana wewe ni kijana hapo ulipo na umeshawahi kujiuliza maswali mengi kwamba inawezekanaje mimi Siwezi nikamtumikia Mungu nyakati huu wa ujana wangu kwa sababu bado sijazeeka, bado mimi ni mtoto mdogo. Labda umeshawahi kujiuliza hayo maswali, umeshawahi kujipatia kaunafuu kwenye moyo wako kusema kwamba mimi ni mtoto mdogo, sijaolewa ama mimi sijaoa, siwezi nikamtumikia Mungu hizi nyakati za ujana, bado sijakula raha ya dunia. Mwenyezi Mungu anakuambia hapana, unakwenda kujiweka mbali na Mungu. Huwezi ukatamka maneno kama hayo, na hayo ni mafundisho ya shetani yanayokwenda kuwapotosha watu wengi sana. Labda ni mzazi wako aliwahi kukukataza kufanya huduma za Mwenyezi Mungu, akasema kwamba wewe bado mtoto mdogo, hauwezi ukaweza kufanya kazi za Mungu. Ujiulize wewe peke yako, unajijua hapo ulipo. Umeshawahi kujiuliza hayo maswali? Lakini Mwenyezi Mungu anasemaje? Hebu tumuulize huyu mhubiri, tumuulize mhubiri anasemaje kuhusu huduma za vijana. Mhubiri 11 mstari wake wa 9. Mhubiri anasema hivi: wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukiziendee njia zako za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili hayo Mungu atakuleta hukumuni. Huyu mhubiri alijua kwamba wa vijana wengi wanakuwa na maisha ya starehe, wanakuwa na maisha ya kujisaulisha na kazi za Mwenyezi Mungu. Huyu mhubiri alijua ni kweli kabisa, sisi vijana tunakuwa tunajichanganya na vitu vingi. Kwa mfano, watu wengi muda kama na huu wanakuwa wanapenda fedha, wanapenda mambo ya kwenda kwenye maklab, wanapenda mambo kwenda kwenye beach, wanaenda sehemu zile za raha raha, alafu wanashindwa kujua kwamba huyu Mwenyezi Mungu kuna nafasi ambayo anatupatia ili kuweza kumtumikia. Huyu mhubiri akasema kwamba wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako. Ukaziendee njia za moyo wako tu, waendelea tu. Ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Macho yako yanaona vitu vingi. Unatamani kuingia katika sherehe za kizungu, unatamani kuingia katika sherehe za ulimwengu, unatamani kuingia kwenye maklabu kuchukua mabinti, unatamani uonekane kwenye TV uko unacheza cheza miziki ya kidunia, unatamani uonekane Instagram kwamba wewe ndo unapendeza, unatamani uonekane TikTok kwamba wewe ni beautiful, msichana mwe mrembo sana ama handsome boy. Hapana. Neno la Mungu linatuambia usifanye wema wako kusudi uonwe na watu. Usifanye, usijidandie sana, usijipendezeshe ili watu wakutamani. Hapana. Alafu mhubiri ndo pasa akasema, na katika maono ya macho yako usijiendee, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Yaani ujue, ijapokuwa unajichanganya na hayo mambo, ijapokuwa unajichanganya na starehe za ulimwengu, ijapokuwa unajichanganya na hao mabinti hao, ijapokuwa unajichanganya na hao wavulana, ijapokuwa unajichanganya na Instagram photos, unajichanganya na mapicha ya Instagram, unajichanganya na kujisuka nywele, unajichanganya na kubadilisha rangi ya ngozi, lakini ujue wewe ya kwamba siku moja Mungu atakuleta hukumuni. Hapa ndipo vijana wengi tunaangukia hapa. Hapa ndipo watu wengi wanakosa kumtumikia Mungu. Hili neno hili hakika litakwenda kutuhukumu kuanzia hapa chini ya mbingu mpaka kule mbinguni. Hili neno litasimamishwa na kuhukumu vijana wengi. Hivi ujiulize, toka uanze, toka uokoke, siku gani ulishawahi kuwaleta watu kwa Yesu? Ulishawahi kuhubiria watu wangapi ili waijaze uzima wa milele?
Huko hapo tu, ukitoka huko kanisani unajikalia chini, ukienda kwenye huduma za Mungu unakaa chini. Je, unafanya kazi ya Mungu? Unamtumikia Mungu katika ujana? Watu wengi wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu maneno ya maandiko hawajui kuyasoma, na tena neno la Mungu alimo kwa wingi ndani mwao. Alafu wanakuambia siwezi nikaweza kuhubiri, nina aibu ya kuhubiri. Hapana, hapana. Huyu Yesu Kristo wala siku moja akasema kwamba neno langu liwe kwa wingi ndani mwenu, neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwako, ili upate kumjibu yeye anayekushutumu. Utawezaje kumjibu anayekustaki ikiwa hauna neno la Mungu? Utawezaje kumhubiria mtu ikiwa neno la Mungu haulijui? Shetani anafuatilia watu wengi kwa maandiko. Shetani anatujaribu kwa maandiko, lakini unashindwa kumjibu shetani kwa sababu maandiko ni madogo ndani ya kichwa chako. Hauna maandiko ya kumjibu shetani. Bwana atusaidie. Kwa hiyo mhubiri anakuambia wewe kijana, endelea tu, endelea kujichanganya, endelea kujichanganya na mabinti, endelea kujichanganya na mambo ya Marekani, endelea kujichanganya na mambo ya makeup, endelea kujichanganya na kusuka nywele, endelea tu, wewe endelea tu